Mstari wa kwanza na wa pili mpaka ule wa tatu, anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Mstari wa pili, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Tu wana wa Mungu ni ufahari mkubwa sana katika mambo ya kujivunia. Hakuna kitu cha thamani cha kujivunia kama wokovu. Daudi anasema hawa wanataja magari, wengine wanataja farasi, ila sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Yohana anasema, wapenzi, ni pendo la namna gani hili alilotupenda Baba, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. Sema, na ndivyo tulivyo. Sasa kama ndivyo tulivyo, kama tu wana wa Mungu na ndivyo tulivyo, anasema ila hawa wana wa Mungu wako duniani. Dunia inaweza isikutambue, familia yako inaweza isikutambue, mume wako anaweza asikutambue, serikali inaweza isikutambue, jamii inaweza isikutambue, lakini neno moja ni hili: ninajulikana mbinguni. Mungu ananitambua. Mungu anakutambua mama. Mungu anatambua maisha yako. Sema, ni pendo la namna gani alilotupenda Baba. Yaani dunia nzima wewe ni wa thamani. Yesu amekuja kwa ajili yako. Hauna sababu ya kuomboleza, hauna sababu ya kumkataa Mungu. Napofika mahali, napokumbuka kwamba Yesu alimwaga damu yake kwa ajili yangu, najiona ni mtu wa pekee sana. Ni nini takachonitenga na upendo wa Kristo? Je, ni shida gani niondoe kwa Yesu? Ni nini kinachokuondoa kwa Mungu? Nini kinakufanya usite site? Nini kinakufanya umwache Mungu? Nini kinakufanya uone kana kwamba Mungu hayupo? Yohana anaandika anasema, wapenzi, ni pendo la namna gani hili alilotupenda Baba, ya kwamba tuitwe watoto wa Mungu. Paulo anaandika kwa Warumi anasema, kwa kuwa tu wana, Mungu akamtuma Roho wa mwanaye ndani yetu, ambaye ndani yetu analia Aba, yaani Baba. Yawezekana dunia yote inaweza ikakosa msaada, Mungu akakusaidia wewe. Anapotazama dunia, anamwona mtu mmoja aliyempa nafasi, ni mwanaye. Anasema dunia inaweza isituelewe. Mara nyingi tunajidharau sana, mara nyingi tunajiona ni wanyonge sana, mara nyingi tumejiweka kwenye hadhi za chini mno. Unajiona wewe ni wa hivi hivi, unaorodhesha matatizo yako na kujiweka chini. Una sababu ya kujiweka chini. Biblia inasema uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo. Sema msiyatazame mambo yapitayo, msiyatizame mambo haya ambayo yanapita. Sema mtazame juu, mahali ambapo uhai wetu umefichwa. Sijui unauona uthamani wako. Mara nyingi uthamani wetu tumeuthamanisha na vitu vya dunia hii. Unaweza ukafikiria uthamani wako sawasawa na mavazi, uthamani wako sawasawa na fedha, uthamani wako ukauangalia ukaona labda ni nyumba, ni magari, ni elimu, ni nini, au ni watu. Kile anasema ni pendo la namna gani hili alilotupenda Baba. Napofika mahali hapo, sioni kitu cha thamani cha kumpa Mungu kwa upendo huu. Sioni kitu cha thamani cha kumwambia Bwana nikupe, ambacho kitaonyesha ya kwamba nakupenda. Yeye alivyotupenda, alitoa maisha ya mwanaye kwa ajili ya maisha yangu. Alikubali Yesu afe msalabani ili aniokoe. Yesu siku moja akasema, na utoa uhai wangu kwa ajili yao. Biblia inasema akakubali kifo cha aibu cha watenda mabaya. Na katika maisha haya hakuna kitu kibaya mwanadamu anachokataa kama aibu. Hata watoto hawa wapendi kuaibishwa. Hakuna mtu anayependa aibu. Tunavaa kwa sababu tunafunika aibu zetu, lakini mmoja aliyetupenda aliwekwa msalabani, kijana wa miaka 33 wa Kiyahudi. Biblia inasema, Isaya anasema, nilidhani amepigwa, kumbe amepigwa na Mungu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Ni nani awezaye kutoa maisha yake kwa ajili ya mwingine? Hata asubuhi nimezungumza habari ya dhamana. Hata kuwadhamini ndugu zetu tunaogopa, na Yesu akakubali kuwa fidia ya dhambi zetu. Utampa nini asubuhi na mchana wa leo? Tumebaki tukiwa tunanung'unika kila siku. Geuza macho yako umtazame Yesu msalabani. Alihukumiwa kwa ajili yetu, aliwangwa msalabani kwa aibu ili aibebe aibu yetu. Mstari, maandiko yanasema Tumwendee nje ya kambi. Unamwendeaje Yesu? Ngine umebeba mizigo yako mwenyewe. Unaona magonjwa labda yanakufanya Joshua, chakula, kukosa mavazi inakufanya ushindwe hata kumpenda Mungu. Dhiki za muda. Maandiko yanasema maana imetupasa kuingia kwenye ule ufalme wa dhiki nyingi. Mbona umekuwa mwoga kuvumilia? Mbona umekuwa mwoga kubeba msalaba wako na kumwendea? Siku tukifika mbinguni utajilaumu kwa maamuzi ambayo ulichelewa kuyafanya. Yako mambo mengi utajiuliza, laiti ningelijua ningeyafanya. Nataka niwape habari hii, kama una sauti ya kuimba, imba, maana sauti na upo. Kama unaweza kupigia kelele ukija kanisani, piga kelele. Kama unaweza kufanya huduma yote ile, fanya leo. Kama unaweza kumtumikia, mtumikie kwa nguvu zako zote. Kama unaweza kumwambia unampenda, mwambie kwa kumaanisha. Kama unaweza kumtolea, mtolee kwa kumaanisha. Una nini cha thamani kuliko maisha? Nini ambacho unaweza ukashikilia? Tumewashikilia watu wametuaibisha. Tumewashikilia watu tuliwategemea, walituacha na machungu. Tumewafuata watu wametuingiza kwenye dhiki. Tulipowatumainia walituhangaisha nafsi zetu. Geuza moyo wako, utazame msalabani. Napomuona Yesu msalabani, nayaona maisha yangu msalabani. Sijui unapomtazama Yesu msalabani unaona nini? Unaona mkate? Unaona sijui pesa? Yesu hakuwa mwanauchumi wa kutuletea fedha, alikuja kuwa badala yetu. Ndiye pekee aliyekuja kwenye hali yako ya kushindwa na dhambi. Ndiye aliyekuja kukufutia dhambi. Maandiko yanasema wala hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote ila kwa Yesu peke yake. Ndugu zangu, imetupasa kuujali huu wokovu, imetupasa kuujali wokovu huu. Uliagharimu maisha ya mwana wa Mungu msalabani. Maisha leo tunaimba pambio, ila msalabani lilikuwepo giza. Leo watu wanafanya mizaha na imani. Anasema Ibrahim, sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Maana kwanza ulinenwa na manabii, halafu ukathibitishwa kwetu. Haya tunayoyazungumza leo, Biblia inasema malaika waliyatamani majira haya. Kwambie Sodoma na Gomora wangeyasikia haya Wangegeuka na kutubu. Enzi za Nuhu wangekutana na maneno haya, wangebadilika wasingeangamia. Lakini kizazi tulicho nacho ni kizazi chenye maswali yasiyo na majibu kwa Mungu. Wanahitaji vitu rahisi. Wokovu si rahisi, uliagharimu maisha ya mwana wa Mungu msalabani. Wapenzi, tu wana wa Mungu. Lakini fursa hii ya kuwa mwana wa Mungu haikuwa nyepesi kwa Yesu Kristo. Wewe kama unajiona ni mpweke, mtu anajiona ni mpweke, kumbuka Yesu kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu, Mungu alimwacha msalabani, akapiga kelele akasema, Baba, mbona umeniacha? Lakini aliachwa na baba yake wakati alipofanyika dhambi kwa ajili ya ulimwengu. Baba yake alimkataa, alikataa dhambi aliyokuwa ameibeba, akamwacha kwa kitambo. Usimwache Mungu, ndugu yangu, usimwache Yesu. Mama, usimwache Yesu. Binti, usimwache Yesu. Wa baba, msimwache Yesu. Vijana, msimwache Yesu. Petro akakutana na Yesu. Yesu akamuuliza Petro, je, nawe wataka kuniacha? Petro akamwambia Yesu, nikuache niende kwa nani? Yesu anamwambia, nikuache Yesu niende kwa nani?
Oriamos.
Mama, ukimwacha Yesu ni nani atakusaidia?
Oriamanasa.
Ni nani atakayekuwa msaada wako? Vijana, ukimwacha Yesu ni nani atawasaidia?
Arabasa.
Baba, na kama mnapita kwenye shida, msimwache Bwana.
Kerebosha. Aramasa.
Haijalishi unapita kwenye shida ya namna gani, usimwache Mungu.
Arebos.
Tamwacha Yesu tuende kwa nani?
Oramasha.
Petro akasema, Bwana, nikuache niende kwa nani?
Oramas. Oramasa.
Kwako kuna maneno ya uzima.
Ora. Oramasha.
Ukiondoka,
Oramas.
Biblia inasema, maana ni jambo la kutisha kuondoka kwenye mikono ya Mungu aliye hai.
Oh! Ribosa.
Nani anaweza kuchukuliana na maisha yako?
Rabosha. Rimaya.
Hali yako hiyo ulionayo, mganga wa kienyeji hawezi kuchukuliana na wewe, viongozi wa kisiasa hawawezi kuchukuliana na wewe.
Rikorama. Korama.
Lakini Biblia inasema yeye aweza kuchukuliana nasi katika hali ya udhaifu wetu. Hata kama nina madhaifu, Mungu anaweza kuchukuliana na mimi.
Oh!
Ndugu zangu, Yesu anaweza kuchukuliana na wewe.
Karabasha.
Amechukuliana na wewe katika kushindwa, amechukuliana nasi katika hali ya udhaifu tulionayo. Tumpe maisha yetu atushike. Usimwache Bwana. Sema ni pendo la namna gani hili? Sijui kama ulishawaza mpaka kuingia hata ukaitwa mwana wa Mungu, imegharimu maisha ya Yesu msalabani. Hata kututakasa imemgharimu mauti. Nani ambaye angeweza kufa kwa niaba yako? Baba yako asingeweza, mpenzi wako asingeliweza. Inawezekana watu wamekudanganya kwamba wanakupenda. Upendo wa mwanadamu haufanani na wa Yesu.
Hata makaburini, hata kama una mpenzi hautazikwa naye. Yesu akaingia kaburini kwa ajili yetu. Sema tu wana wa Mungu. Anasema wapenzi, tu wana wa Mungu. Naomba usimame kwa miguu yako.
Rimaya.
Ni nini cha thamani unachomwambia Baba?
Oh. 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 Rabas.
Rasa kino.
Rimash. Ri.
Ni nini cha thamani unamwambia mchana wa leo?
Ora. Ora.
Yes.
Koramaya.
Na kama tu wana, basi yeye ni baba yetu. Naomba tunyoshe mikono yetu.
Oh.
Naomba tutaimba taratibu kwa wimbo wako, ni maombi yetu.
Oh. Oh.
Tutamwambia Baba, basi sisi ni watoto wako.
Oh. Oh.
Rasa.